Live now kwenye mchongo wa siku kupitia Kiss FM Radio IC. Yeah. Leo kwenye mchongo wa siku tuko na Mr. Afraim. Yeah. Ni Afraim jamaa anatokea ShuleSoft. Majina mawili yamekaa pamoja lakini Kiswahili na Kiingereza eh? Ni sawa eh?
Sawa kabisa.
Yeah. Well, karibu sana Mr.
Shukrani sana.
Tuanzie na ShuleSoft eh?
Yes.
Yeah, hii neno limekaaje?
ShuleSoft ni software inayotumika kwenye mashule.
Oh yeah.
Yes, kwa tukamix Kiswahili na Kiingereza pale. Software shule, kwa ShuleSoft.
Okay.
Yes.
Hivi software kwa Kiswahili ni kama software
Kwa Kiswahili neno lake nasema ni programu tumizi.
program tumizi.
Yeah.
Kwa hiyo ingeitwa shule program tumizi kama ingekuwa ina sound tofauti kidogo eh?
Yeah. Yes, ingekuwa tofauti kidogo, jina ingekuwa gumu kidogo.
Oh yeah. Well, quotation ipi ambayo unaikumbuka kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Elimu ni ufunguo wa maisha. Ni kitu kikubwa sana alikisema hicho kitu.
Amen. Well.
Yeah.
Tukae kwenye program tumizi Kiswahili au sio?
Yes.
Tunafanyaje ShuleSoft?
Tunasaidia mashule kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo zinazuia elimu yetu ishindwe kukua na kufika mbali. Kwa hiyo hizo changamoto nyingine zinaweza zikatatulika kiurahisi kwa kupitia programu za kompyuta. Badala ya kichwa cha mtu kufanya mambo yote kichwani, basi kompyuta inaweza ikakusaidia. Kwa hiyo ukawa unarahisisha kazi zako, lakini vile vile ukawa unafanya mambo katika uhakika zaidi na utaalamu zaidi.
Oh yeah.
Yes.
Yani by how unafanya kazi kwa kurahisisha mambo by how?
Kabisa. Nikupe labda mfano mmoja mdogo.
Yeah man, yeah.
Kwenye shule mtihani ukitoka tu inabidi mwalimu asaishe, then ajumlishe, ajue jumla ya maksi, ampange mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho, atafute labda wastani, ajue darasa gani lina ufaulu mkubwa, ajue somo gani lina ufaulu mkubwa, lakini vile vile aandae ripoti kwa ajili ya kumpa mzazi ili ajue, sawa.
Yeah. Yeah.
Lakini vile vile inabidi afanye tathmini ya mwaka mzima kwenye kila mtihani. Hiyo kazi kwa kawaida inaweza kumchukua hata mwezi. Lakini kwa kupitia program, maanake hicho kitu anakifanya ndani ya dakika 5, dakika 2 anakuwa amemaliza.
Oh yeah.
Umeona?
Okay. Kwa iko shule.
Yes, iko kwenye mashule.
Iko kwenye mashule.
Yes.
Sawa sawa. Faida. Tuanze kwanza kwenye faida ya hii program kuwepo kwa mashule.
Kuna faida kubwa nyingi. Kitu cha kwanza tunaona tu urahisi wa kufanya kazi. Kwa hiyo maana yake kitu ambacho ulitegemea utakifanya ndani ya wiki 3 au 4, unaweza ukakifanya ndani ya siku moja. Sawa, au dakika kadhaa. Lakini faida nyingine ni kwamba inazuia mianya. Kwa mfano sijasemea mambo ya malipo ya fedha.
Yeah.
Kuna wizi mwingi tumeona ukiendelea kwenye mashule. Watu wanaleta paying slip fake, mwingine anadanganya tu, anaingiza kwenye programu hela ambayo mzazi hajalipa. Kwa hiyo hawa wamiliki wa shule wengi wanapoteza hela. Lakini kupitia program tumeshaunganisha na mabenki na mitandao ya simu. Kwa hiyo mzazi akilipa kule kwenye program inaonekana moja kwa moja, hakuna wizi, hakuna udanganyifu wowote. Kwa hiyo mtu anapata hela yake anayotakiwa kuipata na shule hazikwami kwenye mambo hayo. Lakini vile vile ufuatiliaji wa taarifa, kwa mfano inatoa urahisi mkubwa sana kwa wazazi. Mzazi tu akiwa na smartphone au hata akiwa na simu ya tochi, matokeo yote ya mtoto yakitoka anaingia kwenye program, anaona ripoti zote zile ambazo anapata kwenye makaratasi, kama vile anavyoingia kwenye Facebook. Sasa anaingia kwenye ShuleSoft, anaona matokeo yote ya mtoto, anaona michango yote, anaona ratiba zote za shuleni. Mzazi ambaye hatumii smartphone, kila matokeo yakitoka anapata message kwenye simu yako. Mtoto wako nani nani amekuwa ngapi kati ya wanafunzi wangapi, wastani wake ni huu, somo fulani kapata hii. Mtoto kama afiki shuleni, programu inamkumbusha mzazi, mtoto wako hajafika shuleni siku ngapi na siku gani siku ngapi.
Oh yeah.
Anatakiwa kulipia kiasi fulani, programu inamkumbusha unatakiwa ulipe kiasi fulani. Kwa hiyo inatengeneza urahisi sio tu kwenye shule, lakini hata kwenye jamii kwa husika. Mzazi anaweza akamfuatilia mtoto kwa urahisi zaidi. Mwisho wa siku, mafanikio ukayaona kwa mwanafunzi kiujumla.
Well, kitu kizuri sana.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka mkatengeneza hii program?
Tulipitia hatua kadhaa. Kwanza tuligundua kuna changamoto kwenye sekta ya elimu. Kwa nini? Mwaka 2015 tulifanikiwa kufanya programu ya BRELA ya usajili wa majina ya biashara kwenye mtandao.
Oh yeah. Yeah.
Tukazindua na Mr. Kikwete pale, Rais Kikwete 2015 mwezi wa 10.
Amen.
Baada ya pale tu kumaliza ile program, tukaanza kufanya utafiti kwenye mashule. Kwa hiyo tukapita kwenye shule za serikali na shule za private kugundua ni matatizo gani ambayo kupitia ujuzi wetu tulioupata tunaweza tukatatua kwenye jamii.
Tukaja tukakuta kwamba kuna shule zinatumia hata wiki 2, 3, 4 kuandaa tu ripoti. Tukagundua kuna wazazi wanaweza kakata mwaka mzima hajui mtoto wake anafaulu somo gani au maendeleo yake yakoje.
Yeah.
Tukagundua kuna shule nyingi, kuna shule moja tulikuta wamepoteza zaidi ya milioni mia ngapi huko kwa sababu ya wizi, na wakamkamata mpaka ule mhasibu wao kwa sababu ya udanganyifu. Tukasema hivi vitu tunaweza tukavitatua kwa kupitia teknolojia. Kwa hiyo tukakaa chini 2016 karibia mwaka mzima tukatengeneza hii program. Na tulivyomaliza mwezi wa 11 mwishoni tukaanza kwenye majaribio kwenye shule moja ambayo ikaenda vizuri, wakaipenda sana hii program. Kwa mwezi wa pili sasa 2017 then tukaanza kupita kwenye shule mbalimbali na kuziunganisha shule mbalimbali. Na kwa saizi kuna shule kama zaidi ya 100 na ngapi ambazo zipo kwenye hii program.
Oh yeah.
Yes.
Mafanikio makubwa sana bro.
Yeah.
Hongera sana kwa nafasi kubwa ambayo umepata pia na kwa big project kama hiyo ambayo umefanya.
Tunashukuru sana.
Let's see. Namna gani ambavyo tunaweza tukashirikiana na wadau na watu wengine kuweza kuwepo kwenye hii program ya ShuleSoft.
Kabisa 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 kabisa. Kuna njia nyingi, tumetoa fursa nyingi sana kwenye hii kitu na bado tunatengeneza fursa nyingi kwa ajili ya watu mbalimbali kushiriki. Kwanza mpaka sasa hizi tumeshaajiri watu zaidi ya 13 na bado tunaendelea kuajiri watu wengine kwa ajili ya kufanya nao kazi. Lakini vile vile tumefanya ushirikiano, tunasema partnership na kampuni nyingi.
Yeah.
Sawa, kampuni nyingine wanafanya mambo ya matangazo, kampuni nyingine wanatengeneza programs za aina nyingine. Tumeendelea kufanya sasa hizi tuna ushirikiano na makampuni kama 8 hivi hapa Tanzania. Lakini tumefanya ushirikiano na mabenki, kwa hiyo tumetanua uwanja kwenye mabenki. Na sasa hizi tuna benki kama 3-4 hivi ambazo tunashirikiana nazo. Lakini vile vile kuna fursa nyingi kwamba kwenye sekta ya elimu tatizo sio dogo. Tatizo liko maeneo mengi. Kwa mfano kuna masuala ya tunasema content au notes, vitabu, sawa, majarida ya shule ambayo ni muhimu kwa ajili ya wanafunzi. Tayari tumeshaungana na baadhi ya kampuni ambao wao wanaandaa vitabu na wanaviweka kwenye njia ya kielektroniki, kwa vinakuwepo kwenye program. Lakini tumeweka na taarifa nyingine kama za mitihani, past papers, sawa. Tunazidi kushirikiana na watu ambao wako kwenye hiyo eneo, sisi tuwatengenezee mazingira ambayo itakuwa ni rahisi wao kuweka vitu vyao viweze kufahamika, lakini vile vile viweze kuwanufaisha wanafunzi na walimu kwa ujumla.
Yeah.
Kwa hiyo utagundua fursa ni kubwa, fursa bado ni kubwa na bado tunaendelea kupambana zaidi.
Oh yeah. Well, wonderful. Kwa haraka haraka nafasi ambayo umetumia kwa kuwemo kwenye mchakato mpaka sasa hivi, au sio?
Yes.
Hebu tufahamishane kwanza. Kitu gani ambacho umekiona kiko doubt kwa shule ambazo nakuwa nafanya nazo kazi?
Kuna changamoto chache tumeziona kwenye shule. Kwa mfano, bado teknolojia ni ngeni, kwa hiyo bado watu wengi wanaogopa. Sawa, wengi bado wanaogopa. Wanajua labda hizi programs si nini, labda wanajua labda ni wazungu, labda wanakuja kuwaibia wote ndio wote. Kwa hiyo wasiwasi bado ni mkubwa. Wengine wasiwasi unatokea maybe hata kwa wafanyakazi wa pale shuleni, wengine labda wanaogopa wanapoteza kazi zao kwa sababu labda kitu kipya kinapokuja, mwingine anaweza kawa na wasiwasi ambao sio wa ukweli, kinaenda kuwasaidia, sawa. Lakini vile vile tukagundua kwamba matumizi bado ya internet bado hayajakuwa sana, na tunashukuru Mungu TCRA kidogo wanajitahidi na makampuni mengine kujaribu kufika mbali zaidi. Kwa hizo ni baadhi kati ya changamoto ambazo tunazikuta sana kwenye mashule. Sana sana mambo hayo. Uelewa na ile wasiwasi tu kwa sababu watu hawajaelewa vizuri jinsi mambo yanavyofanyika.
Oh yeah.
Yeah.
Well, sasa kwa wanafunzi ambao tumejaribu kukutana nao, kwa sababu hofu kwa wanafunzi nao wanafahamu pia kwamba sasa hivi kuna program ambayo tunairani, au sio?
Mr. Yes, yes. Kabisa.
Mapokeo unayaonaje? Hao wanakuwaje? Wako so excited au wako so disappointed? Maana washua watakuwa wanajua sasa matokeo. No fixing, eh.
Swala zuri. Inategemeana sasa. Kwa mfano, tumeona kwenye uhalisia kabisa.
Yeah.
Kwa wale wanafunzi ambao wana juhudi sana ya kufuatilia masomo na kufanya vizuri, nimeona wameikubali kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Tulipopita kwenye baadhi ya shule, wengine mpaka wanawaambia wazazi naomba tuingie, kwa sababu naye mwanafunzi akiingia kwenye program akiwa nyumbani anaona matokeo yake yote na kila kitu kinachoendelea shuleni. Kwa wale wanaojitahidi ni kitu ambacho wanakipenda. Lakini kwa wale wenzangu na mimi labda wenye kauvivu fulani, anajua kwamba nikiwa wa mwisho baba anajua moja kwa moja.
Yeah. Yeah.
Nisipofika shuleni baba atajua. Sijui nikiwa na tabia mbaya mzee nyumbani watajua. Kidogo wanakuwa na wasiwasi.
Wewe ulikuwa mtu wa kukaa line ipi shule?
Yes.
Kuna ile first, unajua first 11 ile, kuna second, alafu kuna ile backbench, eh?
Mimi kwa kweli nashukuru kitu kimoja.
Yeah.
Mimi mamangu alikuwa ni mwalimu.
Kwa shule ambayo nilikuwa nasoma mamangu ndo alikuwa anafundisha. Kwa hiyo alikuwa ananifuatilia mguu nje mguu ndani, mimi na yeye. Kwa hiyo siku ikanisaidia kidogo kukaa vizuri. Yeah.
Mimi nataka nijue tu kwamba ulikuwa una darasani ukiingia, ulikuwa unakaa ile mistari mingapi yani kutoka mbele bana?
Mara nyingi kushoto, mwishoni mwishoni.
Amen. Sherehe ni mtu aina gani au sio? Well, Mr. Tukae pia tufahamu hili swala au vipi eh? Kwa nafasi ya mtu ambaye for this time anasikiliza radio right now iko tofauti, anataka naye afahamu kuhusiana na hii program, namna gani ambavyo anaweza akajiunga au akawemo. Ni program ambaye kila ukisign kuna baadhi ya percent inaingia kwenye kampuni eh?
Hapana, tunafanya kazi moja moja na mashule. Kwa hiyo shule ndo wanawasajili watu ambao wako kwenye ile taasisi ya kwao. Kwa hiyo kila shule inajitegemea, inakuwa na system yake tofauti.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes, yes.
Tufanye sisi tuna shule yetu hapa inaitwa Kiss Collab hii.
Yes, yes.
Shule mostly ni Jumatatu mpaka Ijumaa, si ndio?
Yeah, kabisa.
Yeah, na sisi wenyewe Jumatatu mpaka Ijumaa iman.
Ehe.
Sasa tufahamu sisi ndo tunataka tusajili sasa. Kwa hiyo tunauchukua mfumo, tunaupack, mnauinstall kwenye makompyuta zetu, tunaregister majina ya wanafunzi, sio?
Ehe. Okay, iko kama hivi.
Yeah.
Hatuweki kwenye kompyuta, mfumo unawekwa kwenye internet, kupitia internet. Kwa kila shule kama website ya shule vile unavyoiona, na wenyewe wanapewa vile vile ya kwao kila mmoja. Kwa hiyo akishawekewa vile, kwa wanaanza kuaccess wao, kila admin wanamtengeneza wao mwenyewe na wanasajili wanafunzi wao wenyewe, wanasajili wazazi, walimu, taarifa zote wanakuwa wanaziweka wao wenyewe. Kwa hiyo sisi tunabaki kwa ajili ya kuwafundisha jinsi ya kutumia program, jinsi ya kuwasupport namna ya kutumia program, lakini na namna ya kuboresha vile vitu ambavyo wanataka viongezeke.
Okay, kwa hiyo ni official website ya shule.
Ni official kwa ajili ya shule.
Ah, okay, well done.
Kila shule inakuwa inajitegemea.
Man, well done. Kitu kizuri sana.
Yes.
Mr. Kwa hiyo nafasi shout sana kwenu pia, na cha kwanza ni pongezi na heshima.
Shukran.
Hongera. Nasema Janswell.
Shukran sana.
Yeah man. Tuko na muda gani mpaka tuanze hii? Toka tuanze hii.
Tumeanza 2017 mwezi wa pili.
Okay.
17 mwezi wa pili. Kwa hiyo ni mwaka kama wa tatu sasa tuseme.
Yeah man. Nafasi nzuri sana.
Yes.
Sehemu gani ambako hatujafika?
Tumejaribu, tumefika mikoa 12 saizi.
Oh yeah.
Yes, tuna Dar es Salaam, tuna Morogoro hapo, Dodoma, kuna Arusha, kuna Manyara, kuna Kagera, kuna Mbeya, kuna Sumbawanga, kuna Mwanza na Simiyu. Ndio mikoa ambayo tumefika, na Moshi, yes.
Oh yeah. Faida kwa ajili ya kampuni yetu. Sisi tunapataje mkwanja hapa?
Yeah. Shule wanatuchangia kwa ajili ya kuendesha hii program, sawa, wanatuchangia kiasi kidogo sana kwa mwanafunzi, alafu sisi ndo tunatumia ile kwa ajili ya kuendesha program na kulipia gharama zote zinazohusika.
Oh yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah.
Yeah.
Well, safi. Anaitwa Mr. Afrem.
Yes.
Yeye anatokea ShuleSoft. Ametuchana leo kuhusiana na jinsi ambavyo wanaendesha programu yao kufanya ulimwengu uwe mdogo sana.
Yeah.
Unaona bwana, yeah, it's all about technology bro. Tumekaa naye leo kwenye mchongo wa siku kupitia Kiss Collab XFM Radio SL lisala pili leo mpaka lisala tata come soon. Na Mr. tuongee kwa niaba ya watu ambao wamekusikiliza leo for the first time, yeah. Kitu gani ambacho tunaweza tukashare nao?
Kuna fursa nyingi kwenye sekta ya elimu. Tukiangalia matatizo bado ni mengi, na sisi bado tunaendelea kufanya tafiti kujua ni maeneo gani ambayo tunaweza tukasaidia. Kwa kama mtu ana wazo lolote lile la kuboresha mazingira ya elimu, ni wakati wake. Anaweza akatucheck shulesoft.com, akajua kuhusu sisi, akatuandikia email, akatupigia simu, then tukaangalia the way tunavyoweza kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kufaidisha sekta ya elimu.
Oh yeah, well man, well done.
Yeah, wazo lolote lile pale unakaribishwa. Yeah.
One more time, tunapatikanaje on Instagram?
Shulesoft underscore.
ShuleSoft underscore. Kule kuna package, kuna full kila kitu.
Yeah. Yes, kuna information zote, kuna taarifa zote. Namba za simu unaweza ukatucheki, email, vyovyote sisi tupo tunapatikana.
Oh yeah. Amen.
Yeah.
Yeah, Mr. Ephraim, karibu sana bro.
Shukrani sana.
Yeah.